Najua sehemu mnaniona kwa TV.
Ni kwa TV ama ni YouTube?
Acha nisome news.
Noma.
I know when I grew up I wanted to be a journalist. So saizi naweza wasomea news.
Soma. Soma news.
Naweza soma news. Bro, by the way, unajua, by the way, umenikumbusha tukiwa high school tulikuwa tunasoma news. Nilikuwa journalist manze, kwa parade.
Kwa parade. Walai.
Ah, nilikuwa nasomaga news mbaya. Nilikuwa mnoma, bro. But then nilianza stand up comedy kitambo. My first stand up comedy performance ilikuwa tukiwa na boy wangu fulani anaitagwa Madheri, Daniel Madheri. Big up yourself, Daniel Madheri, by the way, kama unasikia hii story, bro. Ni mori wangu sana, bro. Anakuanga side za Naivasha. Ako na shop hapo Naivasha. Hata siku moja tutaenda kumsalimia hapo.
Tutatembea Naivasha.
Tutatembea hapo Naivasha, bro. But anyway, Daniel Madheri, au msee tulikuwa tunadu journalism na yeye. Na remember in high school ilikuwa ni news za ufala ya nyoka wawili kukulana kutoka shingo hadi kichwani.
Ai. Rada.
Ah, bro, tulikuwa na headlines za ufala, bro, ile. Ah, but yo, down memory lane, down memory lane. Fuck, but they have been a stand-up comedian for so long. But back then I didn't even know it's called stand-up comedy.
It was just fun.
Yeah, it was just having fun, bro. Like, ndo nimekuja kujua juzi kumbe ni stand-up comedy. Like, fuck, I love it. But anyway. Guys, again, Reverend Rasta Kiki Masai hapa. Remember, bringing you another truth. This is my truth. Kuna truth yako na kuna the truth. Nobody can tell the truth. You know how it is, bro. Show ni thinking and living outside the box. You know how it is. You know how it is. Alafu msee, kama inakubambaga, bro, kumbuka kusubscribe. Finya ka notification bar hapo hivyo nani. Yeah. Alafu make sure umetu make your favorite ndio pia mabeste wako wacheki hii story, unaget? Yeah. But anyway. I wanna talk about, you know me, I love insisting about being different or being unique. You call it how you want. Because that's the hardest thing in this world. Na tuko tu hapa hivi tukibonga na Miles, tukichapiana chapiana tu. And I'm like, like that's the thing about life. The moment you understand, like, life is meaningless. At the end of the day, uachieve nini ama uachieve nini ama ukose kuachieve nini, si wote tunaelekea kaburini hivi karibuni.
Si ati nini.
Yeah.
Yani irregardless of age, irregardless of gender, achievement.
Regardless of your achievements, yeah, regardless of who you are, what you are, si wote tunaelekea kaburini karibuni. You get?
Kaburini karibu. Karibu nipoteze hapo.
Yeah, lazima tucheze na ka wordplay kidogo.
Kaburini karibuni.
And the fact that tunaelekea kaburini then ina bit logic ya kutolive.
Mbona ujitume? Why strive?
Kuna ka
Kuna air traffic.
and to think kuna time nikiwa mtoi, one of my goals ilikuwa ni kuown kitu kama hiyo.
Kindege. Ukuange tu nayo.
Nikuange tu nayo.
Ikubambe, usatisfy your need.
Si hiyo ndio ilikuwa kuomoka, bro, ndio ilikuwa hiyo ndio idea nili grow up nikijua kuomoka ni. Then nika realize kumbe after hizo vitu zote, after hiyo greatness yote, after kufa kwa save vyote ama kubless wa save vyote, si wote tunaelekea karibuni, tunaelekea kaburini karibuni.
Kaburini karibuni. Ni mbaya.
Tunaelekea kaburini, bro, ile
Hiyo ndio by the, hiyo ndio caption.
yeah, karibuni, yeah.
Kaburini karibuni.
So it's more like I wonder, guys, why not live? Because wase wengi hawaishi life. Wase wengi wako hang up on everything. Like, okay, this is a funny story. So wase wengi wana spend a lot of time wakiwa wera ndo wapate do, ndio waweze kuishi. But wanapata do, wana accumulate do, then wana realize hawana time ya kuishi, because the one time yenye utapata time ya kuishi utakuwa already wewe ni mzee.
Usha tumia time.
Uli spend most of your youth ukiwa wera, ukiwa hustle. So uligenya before utumie do, ukaacha hiyo do.
Alafu uliacha pia kama umetrain generation next sakedo zao ndio pia wao wakue. So unapata tuko trapped in a loop ya kuwork, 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 kuaccumulate, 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 kuachiana, kuachiana, kuachiana. Then hakuna mse anaspend shit inacho. Hakuna mse ana get kulive, hakuna mse ana get kuconnect na life. Kasi wase wote tuko busy, man, na life ni meaningless. Mi wish tu tunaweza anza kuishi life, bro. Tunaweza learn tu kupendana na kugive life meaning. Like, I don't know. But hii kitu mi inani challenge. Inanifanya nifikirie daily, like, why are we trapped? Why are we trapped in such an unhappy place? And it's the whole world over, man. We are all trapped in a very unhappy places. In systems and routines that we know we don't want. We know for sure we don't want them. But we've convinced ourselves that we can't live without them.
True. It's all in the mind.
Yeah, we can. But we've convinced ourselves we can't live without them. We've convinced ourselves that it's important for people to say good things about you. It's important to get your what do you call this? Worth from outside. But all that your worth is within you. All that you are is what creates what you're worth. And if your vibration is right, then everything that you need, everything that you want, everything that you are, you already are. I need to work hard ndio mi si need kuwork hard ndio nikuwe Kiki Masai, bro. Already mi ni Kiki Masai. The moment nita accept mi ni Kiki Masai, kila kitu ya Kiki Masai, bro, including hiyo chopa, kama hiyo chopa ni ya Kiki Masai, hiyo chopa itakam kwa Kiki Masai, si Kiki Masai ende kwa hiyo chopa kuitafuta.
Kweli.
Unaona? But una get like, anyway, that was just an example because it's meaningless. Hakuna haja ya kuown chopa, afadhali tu ulipe chopa ikubebe ikupeleke alafu ikurudishe. 'Cause I mean, like, man, kuna hadi parking, kuna hadi hiyo shit yote, maintenance, fuck your shit, bro.
Uende trip. No.
Alafu mi ni mlazy, mostly sitokagi home. So,
Unatumia chopa hadi kwenda wapi bana?
naishia wapi nayo? Like, mi hata sipendi kutoka kwetu. Alafu kuku zangu zikule kwa nani? Na bata zangu.
Bana.
Wewe acha, bro. But anyway, that's a by the way, that's an outside the.
Yeah.
Yeah, but una feel like, mi na feel kwa hii life tuna feel tu ni important wasee tuanze kukumbuka, tuanze kurealize there is more to life than the routine we've been taught. To unlearn hiyo kwanza, there is more to life than the routine. There's the living part. There's the living part of life. Na hiyo ndo kitu wasee wengi hawafanyi. You know? Hiyo ndo kitu wasee wengi hawafanyi.
Ase kwani wamechukua chopa yangu ama? Hizo chopa ni mingi, si ndio?
Utajuaje MP wa Kikuyu anatumiaga chopa?
Walai. Kwani ni to and fro by the way, juu ni kupita alafu kurudi.
Ai, sasa nani yake utamwambia venye atatumia?
Ama ni mbili? Si sawa basi.
Toka hapa, bro.
Apite huko juu kabisa anatupigia kelele.
Unataka control, so si anapitia hapa juu ni kulanda na land, utajua aje? Wacha.
Alandie huko kwake.
Wacha, bro. Usisikize huyu mtu wangu, bro. Hata ukiweza kulanda hapa kwangu, unipromote, mi si mind.
Anyway. Sawa, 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 sawa. Me, I'm just
Mi ni wa constituency yako, mi ni Reverend Rasta. Tutafuta pesa ya kuweka kanisa, tuko na harambee.
hata nimeacha kucomplain by the way.
But anyway guys, this is my truth. Mi naitangua Reverend Rasta Kiki Masai, bro, show ni ile ile. Thinking and living outside the box.
Thinking and living outside the box.
Alafu mtu wangu, as usual, nakukumbusha truth ni ngapi?
Utat.
Yangu, yako na yake. So we kam na yako, mi ni kam na yangu, yeye kam na yake. Bado hakuna msee atakuwa ametell the truth.
True. You can only take the perspective.
Because kuna the truth. Yeah. So manzi, sikuoffend, we tu niambie truth yako ni gani.
True.
Yeah.
True.
Until next time, wadau.
Yeah, man.
Until next time.
Yeah, man.
Peace out.
Peace out.